Toka katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo ni mchezo wa marudiano kati ya De Agosto ya Angola pamoja na Simba Sports Club kwenye mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika. Na hapa nipo na shabiki wa Simba Sports Club, nataka nizungumze naye amejiandaaje kupokea matokeo ambapo mechi hii ni marudiano siku ya leo. Mambo vipi?
Mambo poa.
Ukiwa kama shabiki wa klabu ya Simba, siku ya leo mna mechi ya marudiano, nini hasa unakitegemea kutoka kwenye timu yako pendwa kabisa?
Yaani hapa ushindi tu, ushindi mwingi sana yani.
Lakini klabu ya Simba kuna kipindi ishawahi kwenda kucheza huko lakini ikarudi hapa ikafungwa. Unazungumziaje?
Sasa tuzungumzie, si yani alopita ashapita, sisi tunazungumzia sasa hivi.
Okay. Lakini siku hii ya leo kuna Yanga ambao wanakutana na Al Hilal ya Sudan saa 3, lakini pia kuna Azam ambao wanakutana pale Chamazi na Yanga. Ni timu ipi haswa ambayo unaiombea na unaitegemea ifanye vizuri ili tuendelee kuipeperusha bendera ya Tanzania katika soka?
Naiombea ni Simba na Azam tu ndio ninachoombea mimi.
Kwa nini sio Yanga?
Achana nao. Hao achana nao. Yanga acha atoke. Maneno mengi sana yani. Hii sio michuano yao kwanza. Wao waje tufunge tarehe 23, hiyo ndio michuano yao.
Lakini Yanga wanaamini wana kikosi bora. Sema siku ile ilitokea tu bahati mbaya.
Mimi dada yangu na kuahidi, yani Yanga hapiti popote yani. Yanga hana anapoenda.
Na nini kuhusiana na kocha Juma Mgunda? Wanasema ni kocha ambaye watu wengi wanatamani aendelee kuwa anaifundisha kikosi cha Simba. Kwa upande wako unazungumziaje?
Juma Mgunda tarehe 23 tunamuua mtani anapewa timu.